Wanalingana. Mwanachuoni anazungumzwa na wanachuoni, sio wewe na mimi. Huwezi ukasema Imam Shafi amekosea wewe au mimi. Wanaosema Imam Shafi kakosea ni watu waliokuwa daraja moja. Malik anaweza akasema Shafi amekosea, Malik ambaye amemsomesha nani? Sio mimi na wewe. Leo angalieni Waislamu tulipofika, mtoto mdogo anazungumza tabia za babake vibarazani. Saa nyingine hutoka akaenda kumwambia babake, baba wewe umekosea baba, baba mama kakuvumilia miaka yote, kisha umeenda kumwolea mke mwingine bwana. Baba yako kwani kakuoa wewe? Wewe unaumia nini? Ugomvi wa babako uache na mamako. Wewe babako kisha kuambia mambo alomfanyia mamako. Adabu hatuna. Au mtu anachukua anaenda kumtukana mamake, mama unakosea sana wewe, baba unamla sana, unajenga kwenu tu. Ala, yawache mamako, hata akijenga akajenga yeye, si kwako wewe. Hapa tunafundishwa adabu ya hali ya juu. Hata mzee wako amekosea, babako akakosea, usimfuate ukamwambia, mwagize mtu mzima mwenziwe. Sijui tumefahamiana. Bwana mzee wangu, nimekuja na malalamiko moja mbili tatu kwa mzee, naomba nenda kazungumze na nani? Na mzee. So wewe unaambia mzee, leo tuna kikao, hebu tukae. Kisa babako anakaa kwenye gorofa lako. Mzee hapa bili ya maji ghali, mzee hapa hivi, unaanza kumtajia mzee maisha yamepanda. Wewe kumfundisha babako maisha? Ng'ombe wewe. Wewe unamfundisha babako maisha. Saa nyingine mtu hana adabu, ni ya kusikitisha. Unaambia mzee ukifanya mchezo utarudi kijijini. Hala, hapa ndipo tulipofikia ndugu zangu Waislamu. Nauliza, haya nayosema ni kweli ama nasitengeza mimi? Imefika hatua sasa Sayyidina Musa yeye hajakataa kwa sababu alofanyiwa ni kheri, na mtu akikufanyia kubali kweli kakufanyia. Na mtu mzuri, ukitaka kumjua mtu mzuri ni yule ambaye anaosema watu wamenifanyia jambo hili zuri, watu wamenifanyia jambo hili zuri, watu wamenifanyia, huyu mtu mzuri. Na ukitaka kujua mtu mbaya ni yule ambaye anasema fulani kanifanyia kitu kibaya siku fulani, fulani kanifanyia. Ogopa na wewe siku moja atakutaja kwa wengine. Yule ambaye anakuja kwako kwamba fulani kakwambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, fulani kakwambia hivi na hivi, wewe zikakupanda hasira, ndio yule yule atochukua maneno yako kwa hasira ukisema, na ataenda kusema Sheikh Muhammad bwana kakuzungumza hivi na hivi, yule yule. Wewe unafikiri uko mbali. Kwa hiyo tutahadharini sana sana. Uislamu ndio unatufundisha haya. Walam yaghdhabu Musa walam yakdhib, wala hajampinga kuwa kafanyiwa wema, walam yajhad, wala hajakataa, walam ya'tadhir, wala hajamwambia bwana samahani Firaun, bal ajaba fi swarahatin wa waqar, alimjibu tu kikanuni na kwa utulivu. Sikiliza majawabu alomjibu Firauni, alomjibu nani? Musa alomjibu nani? Tumsalini Mtume. Qala Firauni akaambiwa na Musa, Musa akasema fa'altuha, nilitenda hayo matendo naosema, idhan wa ana minadh-dhalin, hayo hapo nilipokuwa miongoni mwa wale waliopotea. Tuko pamoja? Haya matendo mabaya ulionitajia hapa niliyatenda, lakini wakati wa ana minadh-dhalin, nilipokuwa mimi nimenini, nimepotea, sikuyafanya. Sasa manake kuna haja gani ya kutaja historia yangu ya nyuma? Yalopita si ndwele, tugange sasa masala ya nyuma. Sawa, wa ana minadh-dhalin, mimi nilikuwa muuaji kipindi hicho, si sasa tena. Fafarartu minkum, basi nikakukimbieni, lamma khiftukum, nilipokuogopeni nikakimbia. Nimefanya hayo lakini nikakimbia mimi nilipokuogopeni. Fawahaba li rabbi hukman, basi Mola wangu akanitunukia hukumu mimi, akanifanya kuwa mtumi. Wajaalani minal mursalin, na akanijalia niwe miongoni mwa mitume. Kwa hiyo mimi wakati nimekuwa mtume sijafanya machafu hayo ambayo wewe una nini unayoyasema. Firauni aliblow akatoa macho, kakosa la kusema, maana alijua Musa atakataa, kisha akishakataa mletee nini?
Ashahidi. Lakini alipokubali, wewe kubali makosa, mtu akikwambia mwambie kweli nimekosea, lakini uhakika uko hivi na hivi. Haimaanishi kosa langu mimi wewe ndio uniadhibu kwa kosa nilolifanya miaka iliyopita. Mnajua mtu anapokuwa kijana na mambo mengi sana, eh? Sijui tumeelewana? Ndivyo sivyo? Hapa sote hapa, nani ambaye alikuwa hajamwasi Mwenyezi Mungu anyoshe kidole? Nani msafi hapa? Nani yeye ni kama malaika wanafanana, toka azaliwe na mamake hajafanya kabair? Sijui tumeelewana? Kwa hiyo narudi tena tena, watu wa dini, wacha Mungu, maulama, na wao binadamu, na wao wana nini? Wanakosea. Msikae kwenye viriri, sisi vijana wajinga, mkawakosoa kwenye mimbar. Mwanachuoni mwingine, mtu mmoja, mwanachuoni mmoja alikuwa akivuta sigireti, akatoka kijana, kwa sababu kaeka ndevu nyingi, ana sunna na kila kitu, anasali kwa jamaa na kila kitu, akaenda kusema kwenye memba, mashekhe gani? Shekhe anavuta sigireti, shekhe anavuta sigireti, shekhe hivi. Akaanza kumzungumza maskini, habari zikamfika shekhe mwenyewe. Habari zikamfika nani? Shekhe alilala siku hiyo usiku, wakati ya udhu, akainua mikono yake akasema, ya awwal alawwalin, ya rabbal alamin, ya Rab, mimi makosa yangu leo umenifedhehesha, lakini sijajificha, nimekosea, kwa naomba msamaha kwako kwa hichi nilichokifanya, ya Rab, ya Rabbi, lakini kipindi chote umenipa stara, leo katoka mja kanivua stara yangu, basi ninakuomba nipe stara.